Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Inna hubba ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam la shakka annahu min aqidati ahli sunnati wal jamaa. Hakika kuwapenda masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna shaka kwamba hili ni katika itikadi za ahlu sunnati wal jamaa. Na kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika dini, kama alivyonukuliwa al-Imamu Tahawi rahimahullahu ta'ala akasema, lianna hubbahum dinun wa imanun wa ihsanun, kwamba kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni dini na ndio iman na ihsan. Wa bughdhuhum kufrun, na kuwachukia masahaba wa Mtume sallam ni kufrun, ni ukafiri, wa nifaqun, na unafiki, wa tughyanun, na uovu wa hali ya juu. Waqala alayhi salatu wassalam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam zimfikie, fi haqi al-ansar, akazungumzia Ansar akasema, la yuhibbuhum illa mu'minun, hawapendi hawa la yuhibbuhum illa mu'minun, hawapendi hawa Ansari, yani masahaba kwa ujumla, illa aliyekuwa muumini. Wala yubghidhuhum, na wala hawachukii, illa munafiqun, isipokuwa munafiq. Man ahabbahum, atakayewapenda, ahabbahu Allahu, Allah atampenda. Wa man abghadhahum, na atakayewachukia, abghadahu Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala atawachukia. Na masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wana fadhila kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia mbele ya waumini wote, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tasubbu ashabi, katika hadithi ambayo anaisimulia Abu Sa'id al-Khudri, la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba zangu. Falau anna ahadakum, lau kama mmoja wenu, anfaqa mithla uhudin dhahaba, angalitoa mfano wa mlima Uhudi dhahabu, ma balagha mudda ahadihim wala nasifa, asingefikia fadla za mmoja wao katika masahaba ametoa japo kibaba wala nusu yake. Lakini pia amesema Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, amesema la tasubbu ashaba Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, msiwatukane masahaba wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fala maqamu ahadihim sa'atan, kisimamo cha mmoja wao lisali moja, khairun min amali ahadikum 40 sana, ni bora kuliko matendo ya mmoja wenu miaka 40. Kwa hivyo masahaba wa Mtume sallam wana fadhila kubwa, na wajibu wetu sisi juu yao ni kuombea dua, kama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kwenye Qur'an, walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada ya masahaba, yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na wanasema kwamba ewe Mola wetu haki, tusamehe sisi na wale waliotutangulia katika imani. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, na wala usijalie katika nyoyo zetu ghillan, chuki, lilladhina amanu, kwa wale ambao wameamini. Rabbana innaka raufur rahim, e Mola wetu hakika yako wewe ni mwenye huruma na ni mpole. Kwa hivyo sisi wajibu wetu ni kuombea dua masahaba wa Mtume sallam na sio kuwatukana. Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu katika athari yake ndefu mwisho akasema, qaumun ikhtarahumullahu, watu hawa Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua, lisuhbati nabiyihi, kwa ajili ya kusuhubiana na mtume wake, wa iqamati dinihi, na kwa ajili ya kusimamisha dini yake. Fa'rifu lahum fadlahum, basi tambueni fadla zao, tambueni fadla za masahaba. Wattabi'u ala atharihim, na piteni katika mapito yao. Fa innahum kanu ala alhuda almustaqim, kwa sababu hawa masahaba walikuwa katika msimamo uliokuwa wa sawa sawa. Alwajibu alaina addu'a ala sahaba, addu'a lisahaba, wajibu kwetu sisi ni kuombea dua masahaba na sisi vinginevyo.
Kama vile ambavyo wanafanya wale ambao kwamba si katika Waislamu. Wa ila huna, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.